Tunawashukuru Amend kwa kutuwezesha hii miundombinu ya barabara ambayo imesaidia vijana, watoto wetu wa shule za msingi na sekondari kwenye eneo la kwanza kabisa, kwanza kupata elimu, lakini pia kujua namna bora ya kuvuka barabara. Lakini pia tumepata elimu kupitia bodaboda, lakini tumepata elimu kwa vijana wetu kuanzisha mahakama hizi za watoto.
Swala hili la usalama barabarani bado lilikuwa liko nyuma, lakini kitakwimu ajali za barabarani hasa kwa watoto chini kuanzia miaka 5 mpaka miaka 29 vijana ni chanzo namba moja cha vifo katika kundi hili na ajali ambazo zinawaacha na ulemavu mkubwa, lakini pia unawatoa kwenye shughuli zao za kila siku na kuharibu ndoto zao za baadaye.
Vifaa vimetengenezwa kama ni kingo ili kuzuia watoto wasiweze kudondoka wanapovuka vile vivuko. Tunaomba ushirikiano utolewe kwa nyanza zote, upande wa polisi, wenzetu pale serikali za mitaa, TANROADS na TARURA. Ile miundombinu itunzwe vizuri ili siku nyingine wakija wakute miundombinu yao iko vile vile. Lakini kikubwa zaidi kuwafichua. Unapoona mtu anaenda kuuza scrap ambayo haielewelewi, toa taarifa polisi.
Sehemu ni eneo la shule, mtu anaendesha kwa spidi anayotaka yeye bila kujali kama barabarani ipo alama imewekwa hapa ni spidi fulani, anatakiwa atembee. Mtu anatembea tu. Kutokana na kulikuwa hatuna elimu, basi hicho kitu kidogo kilikuwa ni changamoto, lakini baada ya kupatiwa elimu sasa hivi imepunguza sana ajali za barabarani.
Shirika la Amend liliwasihi sana wanafunzi usalama wao wakiwa barabarani kwa kusikiliza chombo cha moto kinachokuja, kwa kuangalia kwa macho, kusimama sehemu maalum ya kuvukia barabara na kisha kuvuka barabara.
Tumeweza kutengeneza klabu yetu ambayo tunaelimishana sisi wenyewe na pamoja na walimu wetu kuhamasishana kuhusu elimu ya usalama barabarani ambayo tumepatiwa na programu ya Amend.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.